Nikamwambia najua atafuta kiki na mimi nakuelewa. Akasema haha, akacheka. Si unaona amecheka, ha lol. Jionee. Ndio hii kama kamera inaweza zoom hii hapa. Hii hapa chat yake. Ona.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda sana. Mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye ametrendi sana kule mtandaoni, watu wamemzungumzia, mtu ambaye yani kila ukipita sehemu yote tu yani anazungumziwa kule mtandaoni. Mtu ambaye anaitwa Tony Brown. Tony Brown alifanya loyalty test fulani na mshikaji fulani, mtoto mzuri, lakini ndio hivyo, alisema yeye atoshi mboga kwake, unaelewa? Anyway, nataka tupige story na yeye tuone inakuaje na atuambie is part of the story because nilizungumza na yule mwanadada ambaye ni Given Swanaina, akazungumza mambo mengi sana kwa kweli. So nataka nijue pia kwenye upande wa Tony Brown, Tony inakuaje? Mambo vipi bro?
Shwari kabisa, shwari kabisa.
Imekuaje?
Ya niko poa tu.
Samahani kidogo bro, najua ulikuwa kwenye mishemishe ndio hivyo nimekuambush sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu bro, umenipa nafasi. Najua wewe ni jina kubwa ise.
Asante sana. Tony Brown ni brand tu.
Au sio?
Yeah, it's a brand bro. Yeah.
Okay, so unajua nataka at least angalau uambie wewe ni nani, unafanya kitu gani angalau kabla bado hujaingia kwenye mada.
Tony Brown 254 ni mwanabiashara na vile vile ni mwanamuziki, mwigizaji vile vile, na pia ni ambassador ambaye anadili mambo na manyumba nini na nini hapa na pale. Yeah. Above all, God fearing man.
Okay, Tony Brown, nataka nikuulize swali fulani hivi la kizushi sana. Wewe unapenda kuwa kwenye mahusiano?
Sidhani. Sipendi.
Kwa nini bro?
Si mambo yangu.
Okay, ushaipenda mtu labda ukasema, ah, huyu mwanadada huyu ndio inafaa nimpende kabisa kiukweli na moyo wangu, na bado ukamwona kabisa ana dhamani kwako?
Nadhani bado sijaona. Bado sijaona na ndivyo navyotegea nione kama nitapata, nione kama nitaona mwenye tunaweza endeana nini na nini, maana sijai date. So siwezi jua kama inakuwaga vipi na vipi. Yeah.
Okay, labda ushaiwaza, unajua maswali tu ya kizushi bado hujaingia kwenye mada. So ushaiwaza labda upate mshikaji ambaye labda ni mtu ambaye labda ulikuwa unampenda sana kiukweli, alafu ifike sehemu ambayo labda ukitaka kumintroduce kwa marafiki zako, alafu ndio hivyo akwambie, wewe sikujui, wewe sikufahamu, vitu kama hivyo, labda ushaifika kwenye hiyo level labda?
Kwa binti ambaye ananiambia hivyo kwamba nijui mimi?
Yeah.
Haijawahi tokea na haitawahi tokea. Yeah.
Okay, what if itokee bro?
Haiwezi tokea. Hicho ni kitu ambacho hakiwezi tokea bro. Hakiwezi tokea.
Okay, labda for example umesema hakiwezi tokea, si ndio? Just assume kimetokea. We labda kwenye moyo wako utalichukuliaje hilo?
Sasa bro, I can't assume I can't assume. I like being real. I can't assume things that are not be there. Yeah, sijui kama unanielewa lakini.
Nakuelewa brother Meni. So okay, tuingie kwenye mada. Kuna yule mshikaji ambaye labda mlikuwa mmepiga story naye, alikuja akasema kwa kabisa anakupenda na alikuwa anasema mko kwenye mahusiano ambaye ni Givens mwenyewe, unaelewa? Lakini wewe mwenyewe kitu ambacho ulichomfanyia watu wengi sana wakikupenda kiukweli, walikuwa wanakizungumzia vipi? Wewe mwenyewe ni kitu gani ambacho labda kilikufanya uka react that way?
Cha kwanza jinsi nilivyo react vile ni kwamba yule binti anatafuta kiki na mimi, unanielewa? Hakuna vile unaweza kwamba unaweza niambia tumedate na hatudate, alafu unaenda kwenye kamera unasema ati tumedate for 6 good months na mimi sitambui hilo, unajua. Kwanza in fact mimi najua ni mambo na biashara. Sasa ukiniambia kwenye kamera tumedate vitu kama hizo, hiyo hamna bro. Mahusiano ni ya watu wawili tu. Wakati unapoingiza mtu wa tatu kwenye sijui swala la public bana, hapo uongo mbaya. Hapo anadanganya tu, anatafuta tu kujipendekeza tu. Naweza sema yule binti anajipendekeza tu.
Labda mshaikuwa na ule ukaribu naye because unajua mtu hawezi kurupuka kutoka popote, ndio hivyo. Mshaikuwa na ule ukaribu hata kama si wa kimahusiano?
Bro, hamna. Mimi nakwambia hamna ukaribu wowote na yule binti. Hamna ukaribu wowote na yule binti. Yule binti kama nilivyosema tu ako abnormal tu yani, unajua. Ndio maana hata Thee Pluto aliandika pale abnormal. Si kwa ubaya lakini she's not okay bro. Yeah, I think she's just a slay queen. Anatafuta platform, unajua, ya vitu zake anazofanya, unaona? Yeah, so namuelewa Namuelewa sana. Unajua Tony Brown ni jina kubwa sana bro. Si kwamba naringa ama nini bro, eh? This is me manze, unajua. Sasa binti akisema tumedate sijui nini, Kama ulimpiga interview muulize tu kama tumepiga picha naye, kama kuna picha tuko nazo. Cha kwanza unaona. Kwanza alisema eti yeye ndo alinipigia simu nikuje pale kwenye ma interview. Sasa cha kwanza amedanganya sana bro, ni muongo na amedanganya. So hii issue kwamba ya watu kwenye audience wananitukana public nini kwenye media, ati wanasema mimi ni mtu mbaya, sijui na majigambo nini bro, ati nadhalilisha mwanamke. Mimi siwezi dhalilisha mwanamke bro, unajua? Mimi nikipenda mwanamke napenda kabisa, nashika vizuri nini, lakini yule hakuwa type yangu bro. So na sikuwa na type na yeye, yani type yake, time yangu na yake hamna. So akisema kwamba tuna date, uongo tu hizo bro. Yeah. Siko baya.
Okay, ye mwenyewe alikuwa amesema kuwa wewe ndio uliomba namba yake kwenye producer, uliomba producer namba yake, ndio hivyo kawa kuna mtext hivyo ndio kama unamhitaji, alafu yeye akakaa kama miezi miwili hivi ndio akaja kuwa kama sasa amekubaliana na wewe kuwa kwenye mahusiano. Hivi ni kweli bro?
Uongo mtupu bro. Uongo. You see, kama tumedate kweli 6 months na yule binti, miezi ngapi? 6. Unajua kama tumedate kweli miezi 6 bro, angeniambia mambo mengi. Unaona? Unajua vitu vingi nini na nini, so sioni kama ni issues nini na nini, unaelewa? Pale anadanganya ule binti. Anadanganya sana. So kwamba tumedate 6 months, ningekuwa tayari nimejua kama huyu binti ni na mbona mambo mengine mimi siyajui. Unaona? Mambo mengine mbona siyajui? Ha? So akisema tumedate 6 months ni muongo bro. Anatafuta tu kiki na mimi tu yule binti. Ha?
Okay, bro, umezungumzia mambo mengi sana, lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho kilifanya watu wengi sana wakikizungumza sana. Kile kitu ambacho labda ulikuwa unamdhalilisha, unamwambia kuwa yani nguo zake ambazo anazovaa ni za vichungi chungi, ndio hivyo, si mwanamke mrembo, si mwanamke type yako. Ni kwa nini labda ungemwambia vitu vizuri, labda umwambie ah, sikutaki tena, hivyo tu yaishe.
Unajua the fact that you are messing up with my brand, hapo hatuwezi elewana bro, unanielewa? Tony Brown 254 it's a brand. So wakati unakuja tu unanambia sijui kwenye media kwamba tuna date, hiyo una mess up with my brand. Unajua my clients, watu wengi wamenipigia simu bro, wanauliza what's going on, big clients bro, watu kutoka South Africa, unaona, watu kutoka Europe. Si kwa ubaya, si kwamba tunajigamba ama nini, they called me wanauliza what's going on, sababu mi si mtu kwamba na media sana ama social media sana, unanielewa? Sasa nikaona sio fresh aliyofanya vile yule binti. I think she needs to apologize what she did to me. In fact alinipiga kwenye kamera bro, alinipiga kofi. Akanambia mimi ni wannabe. Unaona? Sasa ukisema jinsi mimi nimedhalalisha yule mwanamke, mwanamke ndiye alinidhalalisha mimi mbele ya umati. Akanipiga mimi kofi. I didn't react. So ku react. So si kwamba najigamba ama vipi. I think the girl is crazy. She needs to apologize. Yeah, anafaa yeye ndo aombe msamaha, si mimi nimuombe msamaha. I don't do that ben.
Okay, unajua umesema vitu vingi sana bro, na labda kuna zile ni changamoto gani labda tangia hiyo video iwekwe pale YouTube kwa Thee Pluto Show, ni changamoto gani labda umekumbana nazo huko nje?
Watu wananitukana sana bro. Even my friends, mabinti ambao nawajua wameniblock kwenye WhatsApp. Unaona? Wananiuliza, wananiambia I'm that arrogant. You see, najaribu kujitetea hapa kwamba the person that you saw is not the person that you see. Me, I was just protecting myself. Mimi nitakisema tuna date. You know, you can't force issues ambazo haziko bro. Unanielewa? Huwezi force issues. So nikaamua wale ambao nitakuwa nao sawa. Wakiamua kufanya hivi na hivi sawa. Watu wananitukana kwenye media ni sawa nini na nini, haina shida. Ni vile mtu anavyofikiria anavyojua. Lakini deep inside the story, mimi na ule binti na Mwenyezi Mungu ndo tunajua ukweli. Watu wengine wote wanadandia tu. Yeah.
Okay, kama na changamoto najua labda kuna positive impact ambayo labda imekuletea, labda ile time watu ambao wameona hiyo video vile imeenda viral, labda ni positive impact gani ambayo imekuletea katika maisha yako?
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Okay, inamaanisha labda for example unajua umepitia changamoto, si ndio? Lakini pia kuna labda kuna zile vitu ambavyo vimefanya watu wengi labda wamekujua kule. Of course you are a big brand. Imekusaidia kwa namna gani?
Kunisaidia, imeniharibia, si kwamba eti imenisaidia, imeniharibia. Watu wananichafulia jina. Na mimi sitaki watu wanichafulie jina, unajua. I'm a very good fearing man, sitaki watu wanichafulie jina ama vipi ama nini, unanielewa? Yeah.
Nashukuru bro kupiga story na wewe. Nadhani vitu vyote ambavyo mimi nilikuwa nataka nijue na yeye mwenyewe, watu wengi sana mafans kule nje najua mngetaka kujua, nadhani nimewaletea habari ambayo nilikuwa naambia lazima niwafikishie, unaelewa? So hebu bro tuambie unaweza patikana sehemu gani kwenye mitandao ya kijamii, angalau labda wale mafans wakufuatilie na wale mahaters bado watakufuatilia tu.
Unajua bro, before hata nieleze mambo na social media, ma haters, kuna watu lazima watakuchukia bro, hicho ni cha kwanza, watu lazima wakuchukie. Katika maisha kuna wambea, kuna watu ambao watakuchukia na vile vile kuna watu ambao watakupenda. So mimi wale watanipenda sawa, na pia wale ambao watanichukia pia sawa. Unajua, as long as I'm living my life bro, as long as unipatii pesa ya kulipa nyumba zangu, unipatii pesa, univalishi, unilishi bro. Unaona, siwezi jipa stress bro, mbona nijipe stress sababu ya watu? Unaona, siwezi jipa stress. Ndiposa na hasira sana yule binti kwenda pale kusema kwamba tuna date na simjui. Hiyo ni kwanza alinipiga kofi, kwanza ilinikasirisha sana bro. Yaani ilinikasirisha. Unaona, ilinikasirisha sana. But anyway, yote nimeachia Mwenyezi Mungu. I think the lady needs to apologize. Unajua, my management team walikuwa tayari wanataka kuchukua reaction, walikuwa wanataka ku file charges. Nikamwambia haina haja mfile charges ya mtu abnormal ambaye hajielewi. Unaona? I think anafind madhara huko akatibiwe vizuri nini na nini ndo akuwe ako timamu. Si kwamba namdharau ama nini. Unaona? Na nikisema kwamba alikuwa amevaa maneti, ukweli alikuwa amevaa maneti bro. Mimi sijui vinaitwaje vile. Wewe nikuulize zile nguo amevaa zinaitwaje?
Ah, mimi sijui bro, wewe ndio umesema ni maneti.
Ngoja, lakini usiuliona.
Of course niliona, lakini sijui ni kama ni nguo gani ile, sijui inaitwaje, lakini bro, labda wewe umesema ni maneti.
Ile sasa inaitwaje? Ile aliyovaa inaitwaje? Ni neti bro, ni zile maneti za Gikomba, mimi nakwambia. Na binti mwenyewe si kwamba namfahamu vizuri na eti namuelewa, hapana, simtambui. That's why that all stuff it was abnormal. So mimi naomba tu yani watu wasiniongelee vibaya, wasiseme kwamba ni majigambo nini na nini. I'm just trying to be real here. Oh, wanaume tumedhalalishwa sana na wanawake tumedhalalishwa sana. Huh? Nowadays some men are bitches, I'm telling you. They can't even stand for themselves. They can't control for themselves. Men are suffering. Men are emotional, damaged, crazy. I think they need to be an alpha. They need to wake up. Hivyo ndivyo ninavyokuambia bro. Unaona? So si kwa ubaya ama nini. I always keep it real bro. I always keep it real. Sisemange uongo mimi. I don't lie. I always keep it real. Na about that situation sasa nimeamua niweke wazi kama kuna binti mrembo out there, my heart is open. I can be able to try this dating stuff and see how it feels like, kwa sababu sijai kuwa kwenye mahusiano. Unaona? So watu wanifollow kwenye TikTok, YouTube pia waenda subscribe Tony Brown 254. Good vibes are coming. I'm a filmmaker, I'm an actor, a musician, unaona? So si kwamba watu wanakuja kwenye YouTube channel yangu, unaona, kwenye YouTube channel, alafu wanabonga shit, wanaanza kunitukana, hawajui hata kiini. Unajua, piga investigation kwanza, jua yule binti kiini cha kwamba amesema tumedate for 6 months. Wewe una hakika bro tumedate 6 months? Una any proof?
Sina uhakika bro, ndio maana nimekuja kwako na nimeenda kwake pia.
Unaona? Hauna uhakika, si ndio? Ndio maana mimi nakwambia ukweli, hatujadate na yule binti. Unaona? Nimeenda interview nyingi na nimeonyesha proof na nilikwambia kama yule binti na namba yake hii hapa. Sija delete bro, hata nikienda kwenye WhatsApp, ngoja nifungue hapa. Nikienda kwenye WhatsApp hapo, nataka nikuonyeshe. Ndio huyu hapa, nimsave nani binti. After interview ya Pluto, yule binti aliyeka status. Nataka usome mwenyewe, aliyeka status. Ni kama watu walikuwa wanamuingilia sana, akasema yes it's real guys, that guy broke my heart. Mimi nikatuma emoji za kucheka pale.
Nza kucheka.
Soma mwenyewe, soma mwenyewe text.
Guy, people are pitying me so much. I have to see this. I've seen the comments. Lol. You broke my heart. Akakwambia you broke.
Nikamwambiaje? Nikamwambia najua atafuta kiki na mimi. Nakuelewa. Akasema ha, akacheka. Si unaona? Amecheka ha lol. Jionee. Ndio hii kama kamera inaweza zoom hii hapa. Hii hapa chat yake. Unaona? Si kwamba nadanganya wala nini, hii hapa, hii hapa. After that day ndo nimeanza kuongea na yeye, kuchat na yeye. Unaona? Nimeanza kuchat na yeye. Unaona? Hapo ndo niliingia conversation naye, lakini hatujaiongea mambo mengi na nini. So binti nadhani anatafuta kiki tu na mimi bro. Me I'm not clout chasing. Watu wananiambia oh sijui clout chasing. No, I'm not clout chasing bro. No. So imeniuma sana na hasira sana. I don't know if I will meet that lady.
Sababu simjui vizuri. Watu wengi wananiambia nikamtukane, wananiambia sijui ni apologize. I won't apologize, bro.
Okay bro. Lakini sasa unajua pia alisema mambo mengi pia. Anyway, tushasikia kwenye upande wako pia.
Alisema nini? Alikwambia nini wewe?
Au mambo mengi ambayo nimekuulizia, akasema amedate for 6 months, ndio hivyo umesema ndio hivyo bado hamjadate au kwenye mahusiano.
6 months what?
Anyway, bro, nimeshukuru sana kupiga story na wewe, na afadhali wengine wale ambao labda walikuwa wameanza kumjudge vibaya ndio hivyo mshapata ujumbe. Na yeye mwenyewe amesema kabisa ajui hiyo demu, unaelewa? Lakini pia demu anasema sasa hatuelewi. Anyway, tutazidi kufuatilia tuone itakuwaje na tutazidi kuwapatia updates mingi ajabu. Bro, umesema unakupata wapi labda tena rudia angalau.
YouTube Tony Brown 254, Instagram Tony Brown 254 and TikTok Tony Brown Official. Actually, I'll be living on my TikTok. Nisikie comments za watu, nisikie watu wanasema. Jana nilikuwa TikTok live, watu waliniingilia sana bro, watu waliniingilia. Lakini baada ya kujieleza kuna wale ambao walinielewa na kuna wale pia hawakunielewa. So I'll be going live on my TikTok so that you ask me directly zile question unazotaka. Yeah.
Okay, nashukuru bro kwa muda wako na I don't take this for granted bro. Nashukuru sana my G.
Asante sana, nimeshukuru. I'm not a bad person, bro. Na mapenzi matamu kwenye moyo wangu. So
So ukipata mwanadada ndio hivyo unapita naye.
namdekeza vizuri, namdekeza vizuri.
Sio kesi bro, nimeshukuru sana bro.
Sawa.
Yeah. So nimepiga story na mtu mbadi kabisa ambaye ni Tony Brown. Tony Brown ambaye ni alisema mwenyewe, si tetesi, mwenyewe alisema kuwa yeye ni kasi ni binamu, si ndio? Binamu ya Otile Brown. Otile Brown mtu mbadi kabisa. Maze, fika pia kwenye channel yake angalau subscribe, angalau apande juu zaidi. Bye bye till next time.